Na tunamshuhudia Mungu na kumshukuru, tunaona inakuwa siku kwa siku na hata kupanuka. Hakika Interfaith hii, kwa wale ambao tumekuwepo tangu mwanzo, tumeona jinsi ambavyo Mungu ameibariki na kuendelea kuikuza, na hii ni ishara tosha kwamba Mungu anapendezwa na kile tunachofanya bila kujali itikadi zetu za dini, bila kujali sijui kabila, sijui chama, sijui nini, lakini kwamba tunakutana hapa kama watu wa taifa moja, watu wa Mungu, kwa nia njema ya kuliendeleza taifa letu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu zangu, na kwamba mmenialika nifanye ufunguzi wa semina hii inayoitwa ni semina ya uongezaji uwezo wa viongozi wa dini kuhusu kusaidia na kushiriki kutatua changamoto za kijamii hasa katika ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Ulinzi na utetezi wa haki za binadamu na ushiriki katika ushawishi wa mabadiliko ya kisera ili kuimarisha utawala bora. Ninasema mada hii singeweza kuwekwa vizuri zaidi. Mada yenyewe inajieleza vizuri. Niwakumbushe, kuna nyakati, kuna kipindi tumepitia ambacho kutamka neno haki ilikuwa kama tabu. Yaani watu wanaogopa kabisa kutamka haki. Na ni mahali hapa hapa tulipokaa tukaanza kusema jambo la haki ni la muhimu. Kutenda haki, kutendeana haki, kuona haki inatendeka. Na sisi wenyewe tuwe watetezi wa haki. Na hapa tulikuwa tunazungumzia haki za msingi za kila mwanadamu. Ikawa kama Sheikh umezungumza habari ya Ibilisi, kama Ibilisi amefunga midomo ya Watanzania, usitaje neno haki. Tukawa tunakutana tunazungumza upendo, amani, upendo, amani, utulivu. Lakini kutaka kutamka neno haki, midomo inakuwa kama imefungwa fungwa. Hapa hapa nilipoendelea kutaja mara nyingi mara nyingi, ndipo siku moja vijana ndio wakatupa changamoto, akasema hivi, tunapo hata hii salamu yetu ya Interfaith, dini mbalimbali, upendo na amani. Ili tulikuwa tunaishia hapo, upendo na amani. Vijana wakatuambia hivi, kwa nini tusiongeze neno haki katika salamu zetu? Ndipo tukaanzia, na ilianzia hapa hapa.
Nilikuwepo.
Sawa kabisa, shahidi huyu.
Nilikuwepo.
Dini mbalimbali, upendo, haki na nashukuru limebaki. Na ni kwa nini? Kwa sababu haki. Soma maandiko yote yetu ya matakatifu ya dini zetu hizi. Jambo la haki, jambo la haki ni jambo la msingi. Tusema pasipo haki hakuna amani. Amani ni tunda la haki. Sijui, lakini nina ndoto na mimi nimeanza, sijui kama wanavunja sheria, kwamba tunapoimba wimbo wa taifa fungu lile la pili, Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja. Mimi siku hizi kwa kimya kimya, kwa moyoni huwa nasema dumisha uhuru.
Haki na umoja. Na naamini kuna wakati itafika itakubalika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru, haki na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Ninakwenda na ule wimbo. Unajua ule wimbo ni dua, ni dua. Tunapeleka dua zetu kwa njia hii kama taifa. Mungu adumishe uhuru, haki na umoja katika taifa letu. Ndugu washiriki, tumekutana hapa kama viongozi wa dini. Naomba tukumbuke mambo machache kwamba viongozi wa dini ni wadau wakubwa wa maendeleo katika nchi yetu. Viongozi wa dini kupitia taasisi zetu tunaendesha sehemu kubwa ya utoaji wa huduma za jamii hapa nchini. Hiyo siyo siri, sisi ni wadau wakubwa kwa maendeleo ya nchi hii. Taasisi za dini ni walezi wa jamii kupitia imani na mafundisho ya kiimani ambayo msingi wake ni ulinzi na uendelezaji wa utu wa mtu, ulinzi wa amani, upatikanaji wa haki na umoja wa wanajamii. Viongozi wa dini ni sehemu muhimu ya jamii, kwani wameishi na jamii tangu kuja kwa imani zetu karne nyingi zilizopita. Kwa mapana ya nafasi na majukumu yao, au niseme yetu, viongozi wa dini tunapaswa kuwa watu wa maarifa ili kuendelea kuisaidia jamii kwa tija.